Yes, morning morning with vibe. Ni hapa ni Mbilinyi Online Academy. Sasa siku ya leo nimekuja kukupatia chakula cha asubuhi. Umeona, leo tutaenda kuangalia vitu ambavyo wanadamu wengine wamekuwa wakiviogopa, yaani fear. First it is poverty. Wanadamu wanaogopa kuhusiana na umaskini. Second, criticism, yaani kukosolewa. Umeona, wanadamu wanaogopa sana kukosolewa. Ili uweze kufanikiwa upande level za juu zaidi, lazima ukosolewe, lazima tukukosoe pale unapokosea, pale unapofanya vizuri, lazima tukukosoe, tukuweke sawa. And third, it is health, yani kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na afya, magonjwa, kuumwa, umeona. Lakini pia tano, watu wanaogopa kuhusiana na old age, old age yani umri mkubwa, wanaogopa kuzeeka. Na ndio maana kuna watu wengine unaweza ukawasalimia, anakwambia unataka kuninyima nini, umeona. Au unaweza ukamsalimia labda shikamoo, anakwambia sitaki unisalimie shikamoo, nataka unipatie mambo mzima, vitu vya namna hiyo. Watu wanaogopa kuzeeka, Anaogopa kuzeeka, umri mkubwa anaogopa kwa sababu anahisi kwamba anaweza akapishana na vitu vya msingi sana. Lakini sita ni loss of liberty. Umeona, kufanya vitu ambavyo una wish, yani kufanya vitu ambavyo unavipenda kwa uhuru, kwa haki, umeona, bila kuogopa mtu. Lakini na cha saba, watu wanaogopa kuhusiana na kifo, wanaogopa kupoteza uhai, kupoteza maisha. Na ndio maana watu wengine ukimwekea hata kakitu kokote anaogopa vibaya.